Kwa jina naitwa Emmanuel Shija, ni mchezaji mchezo wa Muay Thai na mechi tarehe 29 ambayo itafanyika the Superdome Arena Masaki. Siku ya leo tumekuja hapa katika ofisi ya Stefano Pet Store. Hawa ndio wadhamini wangu wa kempu yangu ya mazoezi, walioniwezesha katika mazoezi mwezi mmoja na siku, wamenifadhili. Na leo tutaongelea maandalizi yangu ya mchezo wangu ambao utakafanyika tarehe 29. Mimi kwa kweli nimejiandaa vizuri sana katika mchezo wangu wa tarehe 29 kwa sababu nimepata sponsor nzuri kwa kupitia Stefano Pet Store ya maandalizi, kwa maana itakuwa haina sababu yoyote, naamini nitafanya vizuri zaidi kwa sababu unajua sisi wana mchezo mara nyingi kinachotusumbua ni sponsor ya maandalizi nje na mechi, lakini mwanzo sponsor ya maandalizi inakuwa ni shida sana, lakini niliongea na mkubwa wa hapa akaweza kunisapoti sponsor ya mazoezi. Kwa hiyo leo tunaongelea kuhusu sponsor hii ya mazoezi na maandalizi yetu yako mazuri sana kama kempu, upande wa kempu yangu naamini nitafanya vizuri sana kuliko miaka yote ninavyojiandaa. Kwanza tapigana na mpinzani Yusuph Fundi ambao tunacheza mchezo wa Muay Thai ambao ni kwa mara ya kwanza tunagombania mkanda wa WBC Muay Thai. Ndio kwa mara ya kwanza mkanda umekuja wa WBC Muay Thai katika nchi ya Tanzania. Kwa maana hii mechi ni nzuri kwa sababu Muay Thai kwa Tanzania ni sio sana, ni kwa sababu kickboxing na Muay Thai ni kama vile vile, lakini sheria zinabadilika. Katika Muay Thai tutatumia elbow, tutatumia knee, clinching, ndio mabadiliko yalivyokuwa, lakini katika kickboxing elbow zinakuwa zipo na clinching na knee. Kwa maana hiyo ni mchezo ambao kwa mara ya kwanza ni mchezo ambao ni mzuri kama Thailand, kwa sababu nina experience kubwa, kwa sababu nimekaa Thailand, nimekaa Spain, nimekaa Ugiriki, nchi nyingi tofauti na nimepigana, lakini kwa nyumbani ndio maana tuliamua tulete na sisi tucheze mchezo wa Muay Thai na tukaleta beti ya WBC Muay Thai, ndio kwa mara kwanza imeingia Tanzania, na ambapo tunaomba watu wajitokeze kwa wingi kwa sababu itakuwa ni mchezo ndio kwa mara ya kwanza katika mchezo katika ardhi ya Tanzania tunacheza WBC Muay Thai ya Tanzania Muay Thai. Kuna mchezo wenyewe Muay Thai, tutatumia sheria za Muay Thai. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri, kwa maana nampa mpinzani wangu Yusufu Fundi, kwa maana hiyo yeye ataona kitachotokea siku ya mechi. Sisi hatusemi sana, lakini naamini hawezi kumaliza round ya elbow itamhusu sana vizuri ya. Hapana, kutakuwa na buti nyingi, lakini mimi ndo ni main card. Kutakuwa na boxing, kutakuwa na Muay Thai, lakini sana kama mimi ni main, kutakuwa na buti kama za Muay Thai ziko tano. Kuna Wazanzibar wawili nao watakuja kupigana na hapa na mtu kutoka nje mmoja, mtu wa kutoka Kenya atakupigana na Mtanzania upande wa Muay Thai, lakini sisi wa Tanzania kwa Tanzania, kwa sababu ni mkanda wa WBC National Championship, lazima tupiganie wa Tanzania kwanza, ndio baadaye inakuja WBC African title.
Mimi naitwa Ali Hassan katika jina la serikali, lakini jina langu la stage ni Dax Cruz. Ni mwanamitindo wa kwanza wa kiume kufanya kazi za mitindo international. Nilikuwa South Africa kuanzia 2011 mpaka 2018 as a fashion model, so nimefanya kazi kubwa nyingi sana na kuwashawishi vijana wengi sana kufanya mitindo. So katika hili pambano Shija bwana, Shija nimemjua muda mrefu sana, 2001 ya ndo namfahamu Emmanuel Shija. Kwa hiyo hata mazoezi gym kipindi hiko tunafanya pamoja. Miaka hiyo yeye anasafiri anaenda Spain kupigana, anaenda Thailand kupigana, anaenda sehemu nyingi duniani, tuko tunawasiliana. Kwa hiyo Shija naweza nikazungumza hili pambano ni kwamba mimi ni mtu wake wa karibu sana kumpa moyo. Unajua katika mapambano makubwa kama haya hasa ile ya kitaifa tunaona hata wakina Mayweather wanakuwa na wale watu wao wa karibu wa kukaa nao ili hata kupiga nao story, kumpa mawazo mawili matatu, kumtia moyo kwamba bwana hii ya kwetu hii umeipigania sana, kwa hiyo umekuja Tanzania kwa mara ya kwanza, bwana tunafanyaje? Kwa hiyo mimi na yeye tuna ile mikakati ya kupeana moyo kiakili na kimwili pia katika upande wa mazoezi. Kwa hiyo ni mtu ambaye namfahamu, ni mtu wangu wa karibu, tunatiana moyo kwa sababu mashindano bwana, bila kuwa na watu ambao uko nao karibu wanaokutia moyo, hasa washikaji zako wale ambao mnajuana tangu zamani. Kwa hiyo mimi nimesimama pale pale kwamba huyu jamaa bwana ni mshikaji wangu, ni brother yangu. Kwa hiyo I'm so excited for kwa hili pambano. Yani da bwana Shija, hongera sana. Stefani, big up man for supporting the camp. So yeah, mimi sina mengi tu, ninachotaka kufahamu kwamba siku tutakuwa pamoja. Tena tutakuwa mbele kabisa pale, kelele zitakuwa nyingi maana da hii baki hapa hapa kwetu jamani. Kwa hiyo ni hayo tu. Yes.
Okay, kwa majina naitwa Maurice Odhiambo kutoka Kenya.
Shija ninamjua kwa miezi 8 saizi, tena ni coach wangu wa karibu. So hii pambano ambayo imeletwa hapa Tanzania na hii belt, I think Shija anaenda kuichukua. Hiyo sio, sina wasiwasi hata kidogo, kulingana vile mimi namjua. Kwa hizo miezi 8 nimekaa na yeye na training ambayo ninafanya pale, ananifundisha, ninajua kuna uwezo ya kupiga Yusuph. So sina mengi la kusema, hongera sana Shija. Na si hapa tu, hata kama itakuja Kenya, najua wewe tutakuwa na wewe hapa na hapa. Asante.
Naitwa Elieza Nazareth Kamwela. Ni afisa mahusiano wa Stephans Pet Store na tuko hapa kushirikiana na bingwa Bwana Emmanuel Shija katika kutimiza ndoto zake za kimaisha katika mchezo anaofanya wa Muay Thai. Tumechukua nafasi hii kumdhamini katika kipindi chote cha mazoezi mpaka siku ambayo ataenda kwenye shindano, na tunamtakia heri kama Stephans, kama wadhamini wake wakubwa, na tunapenda kuwakaribisha wateja wetu na wateja wapya waje kujipatia mahitaji yanayohusiana na wanyama wa kufugwa majumbani, mfano mbwa, paka, ndege. Huduma zote zipo, vifaa, vyakula, madawa zote tunasambaza hapa dukani kwetu, na lengo letu kubwa ni kuyafikia mahitaji ya wateja wetu pamoja na wanyama wao kwa kutoa bidhaa kwa bei ambayo ni nafuu na inaridhisha kwa kila mfugaji. Pambano tunategemea litakuwa kubwa na ni la mara ya kwanza Tanzania, na tumeshawishika kuwa wa kwanza kuwa masponsa kwa bingwa mkubwa kama Emmanuel, ili tuweze kuyatengeneza mahusiano mazuri ya mabingwa ambao sisi ni mabingwa katika usambazaji wa vyakula vya wanyama na bingwa katika ngumi. Tunawakaribisha siku ya tarehe 29 Masaki, tunaita Superdome Arena. Karibuni sana na karibuni sana dukani kwetu.
Kwa majina naitwa Happiness Onesmo, ni afisa mauzo hapa Stephans. Tutapenda kuwakaribisha sana, karibuni sana. Na katika pambano hilo tunawaalika watu wote mje muweze kushiriki, na sisi pia tutakuwepo. Asanteni.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.